Hivi kwa nini nijitutumue?
Sema ya kwamba kando na hayo aina ya vyakula tutakuwa tunanyambua vitenzi, na mkiona tuko hapa na apparatus ambazo tutatumia ama vitengo ambavyo tutatumia, si ndio? So tumesema tuko na kinyambizi A na tuko na kinyambizi B.
B.
Tunataka tunyambue hii vitenzi. Nani anaweza nieleza tofauti ya vinyambizi viwili hivi? Yes.
Kinyambizi A ni kinono, kinatoa hewa, inapita kati ya watu, na kinyambizi B ni chembamba, kikitoa hewa haiwezi fikia watu wote.
Yes. Tumpigie makofi. Yes.
Kinyambizi A ni kikubwa, kinaharibu hewa, uhalifu wa hewa.
Yes.
Kinyambizi B ni kinyembamba, kwa hivyo kikitoa hewa watu hawezi suffocate.
Yes. Yes.
Mwalimu, mimi naonelea namna hii.
Yes. Yes.
Kinyambizi A licha ya kuwa ni kubwa inatoa mnyambo kwa sauti iliyo chini na lakini iko na harufu
Yes. Tofauti ya vinyambizi hivi, yes.
Kinyambizi A, ukienda katika bonde la Ufa, kunaleta na sana mtetemeko wa ardhi, ndio unapata hata kuna mmomonyoko wa udongo na miti.
Yes. Ardhi, yes.
Lakini kinyambizi ba, hiki ni hali tambarare, unakuta kinafanya inzi jua nyuzi joto inakuwa juu sana, ndio maana unapata ni kebamba na miche kule imekonda.
Yes. Tumpigie makofi. Nataka jawabu la mwisho alafu ni tufafanue tunyambulie vitenzi hivi. Yes. Eric the comedian, tuambie tofauti ya kinyambizi A na kinyambizi B.
Kwa maoni yangu mwalimu, kinyambizi A sio mbaya kwa sababu mzizi wake unakuja na nomino ambayo iko katika ngeli A, ambayo wakati inatiririsha mtiririko wake katika hali ya mnyambuliko wa vitenzi haina madhara, lakini mnyambuliko wa pa ni hatari mwalimu.
Yes. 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 Yes.
In fact, hiyo ni hatari sana kwa sababu wakati unalinganisha na ba tunapata kwamba haina ule mtetemko zaidi, lakini ba inakuja mpaka inachota kila kitu. Sasa mnyambuliko wa vitenzi wa ba ni hatari sana mwalimu.
Tumpigie makofi. So katika hali ya kunyambua vitenzi, tumesema kwamba kuna wale wamesema kinyambizi A ni kinono, wakati unatamka nomino yake inakuja na uzito fulani, wakati unasema maneno inatoka kwa ukubwa, na kinyambizi B ni kiembamba ambacho akisumbu akina. So tulisema kwamba kinyambizi E ama A kinapatikana katika ngeli ya tua, katika ngeli ya na kinyambizi B kinapatikana katika ngeli ya pwi, katika ngeli ya pwi, katika ngeli ya pwi.
Twa. Pwi.
So unapata kwamba kwa mtamko wa maneno kinyambizi A kiko na unatamka kwa ukubwa tua, inatamkwa tua. Alafu cha pili au hauhitaji kusononesha mdomo, unasema tu pwi. Unasemaje? Pwi. So aina ya vinyambizi hivi utapata kwamba katika Kiswahili sanifu Waswahili wa kule bara wanapenda kutumia kinyambizi a, manake wao wanaposema tua wanasema njoo sisi twala, njoo sisi twala.
Twala.
Lakini kinyambizi ba kinapatikana kwenye sehemu za magharibi ambapo watu hukula ugali sana, ambapo wanasema ugali imeisha pwi, ugali imeisha pwi. So nitaomba apparatus wetu waweze kupata nafasi chini ndiposa tukaweze kumalizia. So class, leo tumekuwa na lesson mzuri sana ya kunyambua vitenzi na najua tumejifunza mengi, si ndio? So now that tumejifunza mengi na nyinyi ni wanafunzi, nataka sasa tunaporudi class next time tutakuwa tunafanya mtihani. Manake tumekuwa na lesson ngapi? Tatu.
Tatu.
Lesson ya kwanza tulikuwa tunazungumzia nini?
Aina ya vyakula.
Aina ya vyakula imekuwa leo ambayo imeshikana na mnyambuliko ama aina ya vinyambizi ama kunyambua vitenzi. Tukakuwa na aina ya mambo ya kutabiri hali ya hewa, na kule nyuma tukakuwa na masuala tatanishi. So tutakuwa na mtihani ambao utakuja na kila mtu atakuwa anaongea kwa hali ya muonyesho. Kwa hali ya muonyesho tunasema ni practical. Hatutakuwa tunatumia mtihani kwa hali ya maelezo. So kuna mtu ako na swali kabla tujafunga klasi yetu ya siku ya leo? Yes.
Mwalimu, umesema tutakuwa na mtihani.
Yes.
Hii mtihani venye tutafanya hii mtihani, umesema hali ya muonyesho, kumaanisha kila mmoja wetu atakuwa anaonyesha jinsi, wengine tukimtazama.
Yes. Hiyo sasa utakuwa unakuja peke yako kwanza wakati wa utabiri wa hali ya hewa. Hapo sasa ndio utaweza kuja uonyeshe. Kuna thermometer ya kupima viwango vya joto, kuna thermometer ya kupima viwango vya mvua, kuna hiyo ya kupima viwango vya jua na kupima viwango vya upepo na mahali upepo unaelekea. So utakuwa unaeleza kwa njia ya muonyesho, na tutakuja na vifaa ambavyo vitakuwa vinatuonyesha, ndiposa tunapoenda kwa mtihani wa kitaifa mkuwe na utafaruku ama mweleo zaidi.
Mwalimu, huu mtihani ni wa shule yetu peke yake ama ni joint tunafanya na shule zingine?
Yes. Mtihani huu ni wetu, nataka muive. Tutakapoenda kwa mock mtakuwa nyinyi ni sure bet.
Sure bet.
Yes.
Mimi
Eric Major comedian.
Yes.
Tupe msemo wa siku tunapomalizia class.
Msemo wa siku ni kwamba ukiona mnyambuliko wa vitenzi kubwa, usije ukadharau mnyambuliko wa vitenzi ndogo.
Yes. Yes.
Kulingana na sauti ya kwi na twi.
Yes. Tumpigie makofi. So darasa class, lesson yetu imeishia pale. Mkuwe na weekend njema. Tutakutana juma lijalo kwa mtihani.
Majaliwa.